Muungano wa Kitaifa wa Wataalamu wa Dawa nchini Kenya umewataka wabunge kupitisha bila marekebisho yoyote mswada wa mamlaka ya dawa za kulevya nchini ambao umepangwa kusomwa kwa mara ya pili Jumatano katika bunge la kitaifa. Wanasema wanaunga mkono ripoti ya kamati ya kitaifa ya idara ya afya iliyowasilishwa bungeni wiki jana, lakini wana wasiwasi kuhusu baadhi ya mapendekezo ya chama cha dawa nchini PSK kuhusu marekebisho ya mswada huo. Wanadai mapendekezo hayo yanalenga kuwadunisha wanateknolojia kwa kutumia maneno kama mafundi na kwamba itadhoofisha utaalamu wao, mafunzo na majukumu yao katika sekta ya afya ya Kenya.
Hey, pharmaceutical technologist closes their shop, your mothers will die, your children will die, because we serve them at that level. Most of them people were talking. Some even their constituency, they don't have even one pharmacist.
Pharmtechs and pharmacists, we are not at war. There is nothing to go to war about. Each and every cadre has its own role in the practice. We know who a pharmtech is. We know who a pharmacist is. So those people, a few members of the pharmacists who are trying to peddle lies about pharmtechs being technicians, being unqualified, I think is the high time that we call a spade a spade.
Now, pharmacists want to reserve that for themselves. They don't want us to appear in KDA bill. They don't want us to be recognized. We understand because there are no jobs in Kenya. They are trying to find jobs for themselves, but they are finding it in the wrong way. You don't relegate somebody else so that you can elevate yourself. That's a very wrong way of doing things.
Wakazi wa eneo la Butere katika kaunti ya Kakamega ni wenye